Karibisha, hakuna kitu kilichoharibika, mambo yote yanaendelea kama kawaida. Tumewaiteni leo kwa lengo moja tu kwamba tuna taarifa ambayo tunaona kwamba ni vyema tuweze kuwashirikisha. Kwa hiyo leo tunaye kamishna wa usimamizi wa mipaka, Kamishna Samuel Magweiga. Yeye ana yake machache ambayo ameona ni vyema labda kama waiteni wanahabari na kuweza kuongea machache. Kwa hiyo nisipoteze sana muda, nimkaribishe kamishna, ataweza kujitambulisha yeye mwenyewe majina yake na kutueleza nini hasa amekusudia kuweza kueleza kwa siku ya leo.
Ili tuwekane sawa. Taarifa ni kamishna wa usimamizi na udhibiti wa mipaka. Leo nimewaita kwa jambo moja tu. Idara inapenda kuwaarifu wakurugenzi, waajiri na wageni wote wanaoishi hapa nchini kwa vibali toka uhamiaji. Kwa mujibu wa kanuni 29(1)(2) ya kanuni za uhamiaji za mwaka 1997 na marekebisho yake ya mwaka 2016, yanawataka wageni wote ambao wanapewa vibali na idara ya uhamiaji, mara wapata vibali vile, wanaripoti kwa ofisi husika, kwa maana kuwasilisha taarifa zao na kumbukumbu zao. Kwa mfano, amepatia kibali hapa makao makuu ya idara, anapokwenda Kasulu, anapokwenda Tarime, anapokwenda Newala, mara akifika pale tu aripoti kwa ofisi ya uhamiaji iliyo karibu kwa ajili ya kuhuisha kumbukumbu zake. Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwafahamisha waajiri, wakurugenzi na wageni wote ambao wamepata vibali vyetu mahali popote pale walipo, waende ofisi ya uhamiaji iliyopo karibu kwa ajili ya kuhuisha kumbukumbu za taarifa zao, na kwa ujumla ni kwa swala zima la usalama na uhakiki wa kumbukumbu zao. Asanteni. Sasa kama kuna maswali, na labda niongezee kitu kimoja, sorry. Tunawapa siku 30 kuweza kuhuisha hizo kumbukumbu zao na kuzirejesha na kuziwasilisha kwa ofisi husika. Kwa siku 30 zina mantiki yake, kwa sababu kuna miundombinu, kuna kusema sikuelewa, sina taarifa, lakini ndani ya siku 30 zinatosha kabisa kwa wageni wote wenye kumbukumbu hizi kuweza kuziwasilisha mahali husika. Lakini pia bwana, nitumie nafasi hii kutoa rai. Hili swala kutoa taarifa kwa uongozi husika, nadhani ni vyema pia likaenda chini mpaka ngazi ya vijiji. Tunaelewa kwamba sisi nchi yetu ni kubwa, mipaka yetu ni mikubwa, kumekuwa na wageni wanaoingia na kutoka maeneo ya mipakani. Kwa hiyo ni vyema pia viongozi ngazi ya chini kabisa, uongozi wa vitongoji, vijiji na kata, wawe na utaratibu wa kupokea taarifa za wageni wanaoingia. Yaani mara mgeni anapoingia aripoti kwa uongozi husika kwa ajili ya kuweka kumbukumbu zake, yeye ni nani, amefikia wapi na kwa nini amekwenda pale. Kwa hiyo hili zoezi nafikiri kwa kutumia nyie itakuwa ni jambo la busara zaidi. Pia hii elimu iende. Zamani ilikuwepo enzi hizo za baba wa taifa kwamba kila mgeni anakwenda maeneo husika anaripoti kwa uongozi, na hii ni kwa ajili ya tu usalama wa nchi yetu. Kwa hiyo lengo la kuwaita hapa kwanza ni kutoa elimu, lakini pia ni swala zima la uzalendo. Kila mwananchi, kila Mtanzania ajiulize kwa nini ni Mtanzania na jukumu lake ni lipi. Jukumu la ulinzi na usalama wa nchi yetu ni la kila mtu, kila mahali alipo. Tunapoangalia swala la usalama nje ya hapa tu, kama kwa mfano tunaongea swala kwa mfano wa wahamiaji, wapo wageni ambao wanachukua ardhi aidha kihalali ama si kihalali. Nani anayewajibika na swala la ardhi? Kwa hiyo watu wote wanaohusika na swala la ardhi, kama kweli watafanya kazi hiyo kwa niaba na manufaa ya nchi yetu, itatusaidia pia. Kwa hiyo ni jukumu letu wenyewe wanahabari kuhakikisha pia hii taarifa inawafikia wananchi wote kwa ujumla, si eneo moja tu. Mbali na vibali kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba wanatakiwa ripoti, lakini pia tupanue wigo Wa kila mwananchi kuwa sehemu ya taarifa. Asante.
Na
Kamishna, mimi naitwa Gadiosa, ni mwandishi wa Citizen.
Yeah.
Nataka tu nijue kuna nini ambacho kipo hapo mpaka hii imekuwa. Zamani unasema ilikuwa ni zoezi la kawaida, lakini kwa nini imeenda kwenye media? Yani kuna kitu gani ambacho hapo katikati kipo yani? Na ile taarifa idadi ya wageni ambao tunao Tanzania mpaka sasa hivi.
Kwanza kila changamoto ina fursa. Kila changamoto ina fursa. Changamoto kama nilivyowaambia, kuna wageni ambao wanapewa vibali lakini wanahama, na ni kwa mujibu wa sheria. Anaweza akaja hapa akatoa taarifa kwa ofisi husika. Kama nilivyosema, hili sio zoezi geni, lilikuwepo, lakini anahama. Anapohama tu anapokwenda taarifa hatoi. Kwa hiyo ni swala tu la kukumbushana kwamba sheria zipo, lazima zifuatwe. Kwa hiyo sio kitu kigeni, na ni bahati mbaya kwamba tulikuwa hatuitumii nyenzo kwa maana vyombo vya habari kutoa hii taarifa. Na kwa maana hii hapa kwanza ni sehemu ya elimu, inamfikia mtu yote yule. Kwa si kitu kigeni, lilikuwepo na litaendelea. Issue tu ni kwamba tunalifikishaje. Kuhusu swala la idadi ya wageni, kwanza changamoto la wageni si swala rahisi. Hivi ninavyoongea hapa sasa hivi wameingia wengine. Kwa idadi kwamba ni wangapi si swala ambalo ni rahisi kihivyo. Na si hapa tu, duniani kote. Swala la idadi ya wageni wanaoingia na kutoka si swala. Ninavyoongea hapa sasa hivi hapo airport wanaingia. Kwa naweza nikatoa taarifa ambayo pia sio sahihi. Yeah. Sorry.
labda kwa kuongezea tu hapo kama alivyosema kamishna kwamba ni utaratibu wa kawaida, kila siku watu wageni wanaingia. Kwa hiyo labda ungependa kwa kipindi gani, labda hizo takwimu tunazo, tunaweza kukupatia kwamba labda ukisema labda kuanzia kipindi cha mwaka jana au kipindi cha Januari mpaka August, basi kabla hujatoka hapa utazipata,
Hata mkinipa Januari mpaka labda mpaka Agosti angalau.
Yes. Yeah.
tutakupatia.
Yeah.
Asante kamishna, mimi naitwa Lucy, natotokea Habari Leo. Wewe ni kamishna wa udhibiti mipakani. Hali ikoje uingiaji wa wageni kwa udhibiti uko vizuri au wanaingia kwa wingi? Kwa ujumla hali ikoje?
Nadhani kila nchi ina taratibu za kujiwekea miundo mbinu na taratibu za kukabiliana na wageni wanaoingia na kutoka. Na nachokifanya hapa pia ni moja mikakati ya kudhibiti uingiaji na utokaji wa wageni. Hali kwa ujumla naweza kusema ni shwari. Ni shwari kulinganisha, kwa sababu tunafanya comparison, ulinganifu kati yetu na wenzetu. Na si mbaya, kwa maana hali ni si tete. Sikujua swali lako linalenga wapi, lakini kwa ujumla hali si mbaya. Lakini kwa maana ya kuingia na kutoka, kama unavyofahamu mipaka yetu hatuko kila sehemu. Na ndio maana nilitoa angalizo mwanzoni, sio kwamba ni vizuri ili swala la wageni wanaoingia na kutoka liwe ni swala la kila mtu. Mahali ambapo hatupo, wapo wananchi, wapo viongozi, zipo taasisi mbalimbali zinachukua nafasi yetu. Lakini kwa ujumla ukifanya ulinganifu kati ya Tanzania na nchi zingine, hali yetu ni si mbaya sana. Mmeweza kusikia tunakamata watu wengi wa Ethiopia, Waganda wanaoingia, wa mataifa tofauti yanakamatwa hapa, lakini yote kwa sababu ya jitihada ambazo zimewekwa na serikali. Yes.
Mimi naitwa Tamarudi Dasuja, natokea Zan TV. Mimi nataka kujua kwamba ndani ya siku 30 ambazo mmezitoa, endapo hivi kuna baadhi labda watakuwa hawajatekeleza hilo agizo lenu, ni hatua gani ambazo mtachukua kama idara ya?
Kwanza ukiangalia regulation yake, kanuni zake zinavyosema, kwa mujibu wa kanuni kama sijaisahau namba 37 iko wazi kabisa, kanuni 29 iko wazi kabisa, inasema mtu yoyote yule, na ni vyema pia ikafahamika, na maana kwamba hii ni sehemu ya kutoa elimu. Inaweza mwingine hatoi taarifa ile kwa kutokujua au kwa makusudi, lakini sheria na kanuni iko wazi kabisa. Kanuni 29 inasema kama mtu hatatoa taarifa, Anaweza akapigwa fine isiyozidi shilingi 50,000 au kifungo cha miezi 8. Sasa tusifikie huko, ndio maana tumetoa taarifa, tusifikie huko, kwa sababu nimesema hii jambo la kawaida, ni la kawaida kwa mujibu wa kanuni, na hapa naongea, siongee maneno yangu, naongea kwa mujibu wa kanuni zilizopo zinazotawala uingiaji na ukaaji na upokeaji wa hati za ukaaji, kwamba unapokea, ukishapokea ile hati, kama unakwenda Karagwe, ukifika Karagwe ripoti kwa ofisi inayohusika ya uhamiaji, uelezee umefika kampuni gani, adresi yako, unakaa wapi. Lakini pia hii inasaidia hata katika ufuatiliaji, ujue una mtumishi uko wapi, kampuni gani, anakaa wapi. Sasa kutokufanya hivyo, madhara yake ni kwenye kanuni ni kifungo cha miezi 8 au malipo ya shilingi 50,000. Swali jingine.